Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python Programming Language, na video hii ya leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na jinsi gani ya kuweza kucalculate running total. Najua ufahamu nini running total, lakini nitakwenda kukuelewesha muda sio mrefu, na mwisho wa video hii utakuwa na uelewa mzuri running total ni nini na kile ambacho tutakwenda kujifunza. So swali la kwanza la kujiuliza, running total ni nini? Running total ni jumla ya namba ambazo zimeingia katika loop. Tunafahamu katika loop kuna ile iteration, ile mizunguko. Kila inapoingia nambari inaanza ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa namba zote zile zinapojumlishwa ndio inapatikana hiyo running total. Na variable ambayo huweza kutumika kuweza kuhifadhi hiyo running total inaitwa kama ni accumulator. So accumulator ni variable ambayo tunakuwa nao ndani ya loop ambayo inakwenda kuzuia ile total ya hizo nambari ambazo zitakuwa zinaingia katika loop. Sasa takriban program zilizo nyingi task zake zinahitaji kuweza kufanya mahesabu ya nambari fulani. Program nyingi sana. Kwa mfano, kuna program ambazo zitakuwa zinasoma mauzo ya kila siku kama ndio input na kuyafanyia mahesabu na kuweza kutoa total, ile jumla ya hayo mauzo yote ambayo yameingizwa. Program ambayo itakwenda kutafuta jumla ya nambari fulani mara nyingi huweza kutumia elementi mbili. Ya kwanza ni loop ambayo itasoma kila nambari itakayoingizwa, itakwenda kuonesha hivi vitu ambavyo naviongelea hapa. Na ya pili ni kuwepo kwa variable ambayo inakwenda ku accumulate ile jumla ya nambari zile ambazo zitaingizwa. So wakati ambapo loop inasimama, accumulator itakuwa imekusanya jumla ya namba zote ambazo loop ilikuwa ikipitisha. Tutaweza kuona hapa katika mfano ambao nitakuonesha. So hapa kuna flowchart, kuna hii picha hapa ambayo ni flowchart kama unavyoiona, ambayo inaelezea kuhusiana na hiyo running total, na unaweza kuona hapa, kwanza unaanza kuset accumulator kuwa ni 0, kisha itaingia programu yetu, itakutana na hii loop yetu hapa na itajiuliza is there another number to read, na kama ipo namba ya kuweza kusoma katika loop yetu, yes, itatoa true, itaingia ndani ya loop yetu katika body ama katika block ambazo zinapatikana katika loop yetu, itakwenda itasoma next number, kisha itaweza kuadd number kuhifadhi katika accumulator. Kumbuka accumulator mwanzo inaanza kama ni 0, kwa itahifadhi hiyo namba iliyoingia katika accumulator na itarudi tena, itakuja kujiuliza tena, je, bado kuna namba ambayo inahitajika kuweza kusomwa na kujumlishwa? Ndiyo, itaread hiyo namba na kisha itaweza kuhifadhi katika accumulator. Itakwenda hivyo hivyo mpaka ita stop. Na labda tuweze kuoneshana kwa mfano, tusiongee sana, tuende tukatengeneze program ambayo itamruhusu yule mtumiaji aweze kuingiza nambari 5 tofauti, na baada ya hapo hizo namba atakazoziingiza zijumlishwe na kisha display total ya hizo nambari zote alizoziingiza. So acha tuweze kutengeneza faili hapa. Faili hii wacha tuweze kuiita running. Okay, so running underscore total dot py kama hivi. Then baada ya hapo tuanze kwa kudeclare variable, ambapo variable hii tuipe jina la max, ikimaanisha ni maximum sawa sawa na 5. Tuna declare na kuinitialize kabisa. Hii maximum itakwenda kutumika katika loop ili kuweza kuiambia loop kwa idadi ya mizunguko inatakiwa iwe mitano, kwa sababu tunahitaji namba 5 tu aweze kuingiza yule user. Tutaenda kuona hapa muda sio mrefu tutakapofika katika loop. So baada ya kuweza kutengeneza variable hii, kitu cha pili ambacho kinafuata ni kuweza kuinitialize sasa accumulator variable yetu katika hii programu yetu. Na tumesema kuwa accumulator siku zote inakuwa inaanzia na 0. Tutakapo declare basi tu initialize kwa kuipatia value ya 0. So accumulator yetu acha tuiite total sawa sawa na 0.0, iwe katika hali ya float. Baada ya kuweza kudeclare variable hii ya total ambayo ita act as accumulator variable yetu katika programu yetu hii, then wacha tuweze kuweka hapo ujumbe mdogo ambao utaenda kuonyesha programu hii inafanya kitu gani haswa. So tutumie print function kuweza kuweka ujumbe, na humu tuandike tu hii program ita calculate total ya nini? Total ya, okay, wacha tutengeneze print function nyingine hapa chini.
So hii itakwenda kuchukua ujumbe, kumalizia huu ujumbe wa kuweza kuitambulisha hii programu yetu inafanya kitu gani haswa. So hii program ita calculate total ya, tuandike hapa nambari, alafu tuache space kidogo, tuweke koma na tuweke maximum. Kumbuka hii max ni hii variable yetu huku juu, so hapa itaenda ku display 5, kisha tuweke koma na tumalizie na ujumbe wetu hapa mbele. So hii program ita calculate total ya nambari utakazoingiza, simple kama hivi. So kinachofuata hapa ni kuweza sasa kutengeneza loop yetu, na loop ambayo tutaitengeneza tutatumia for loop. So for, let's say tutumie counter as a variable yetu katika range, tuweke bracket zetu, tuweke maximum. Okay, kumbuka maximum ni variable yuko ambayo imekusanya 5, maana yake hapo tunahitaji sasa iteration ikafanye mara 5 hii loop yetu. So baada ya kuweza kufanya hivyo, colon kama kawaida, na ndani ya for loop yetu tutahitajika kuweka vitu kadhaa. Kitu cha mwanzo ni variable ambayo itakwenda kuhifadhi kila namba ambavyo atakuwa anaingiza yule user. Okay, so hapa tutaweka variable yetu ya namba sawa sawa integer, tutatumia input kuweza kuchukua data kutoka kwa user, then tuweke ujumbe mdogo tu, ingiza namba. Okay, kwa nini tumeweka input ndani ya loop yetu? Tutakwenda kuona kwa nini tukaweza kufanya hivi. So ingiza namba. So mstari unaofuata huu tutaandika running total yetu hapa. Kwa hiyo tutaandika total. Kumbuka hii ni accumulator. Tumeanza kwa kuideclare huku juu kuweka 0.0 as a initial value yake. So total sawa sawa na total ukijumlisha na namba. Okay? Kwa hiyo namba ni hii variable yetu hapa ambayo ni value ile atakayokuwa anaingiza huyo user. Kila loop yetu itakapokuwa ina run hapa atatakiwa ingize value fulani, ataingiza, itajumlishwa na total na itahifadhiwa katika accumulator yetu ambayo ni running total yetu hapa. Na baada ya hapo itamhitaji tena ingize namba nyingine hadi itakapofika katika maximum number ambayo ni 5, na loop yetu itaweza kustop. So baada ya kuweza kufanya hivi, kitu ambacho kinafuata ni kudisplay sasa ile total yetu ya namba zote ambazo atakuwa ameingiza. Na ili kuweza kudisplay namba zote ambazo atakuwa ameingiza, maana yake mpaka loop yetu iweze kusimama ndio ambayo total ya namba zote itakuwa imepatikana. Kwa hiyo tutoke nje ya loop, hakikisha umetoka nje ya loop, na ili kujua kama upo nje ya loop ni indentation. Ukiwa umeacha indentation, maana yake bado upo ndani ya loop. So hakikisha umeanza mwanzoni kabisa kama ilipoanza for. So hapa utaandika print, then kinachofuata hapa ni ujumbe tu total, ama let's say kwa Kiswahili tu jumla ya namba ulizoingiza ni okay. Then itoe hapa sasa variable yetu ya total ambayo itatoka katika hii loop yetu hapa. Baada ya kuweza kumaliza loop yetu kufanya iteration, kuchukua zile namba, kuzichukua na kuzijumlisha na kuzihifadhi katika accumulator hii na kutupatia hilo jibu la hiyo running total yetu ambayo ni hii itakuja kudisplay mwisho kabisa baada ya kuterminate, kustop hii loop yetu hapa. So acha tuweze kurun na tuweze kuona hii programu yetu itakapokuwa inaonekana na kufanya kazi. Kurun tutatumia terminal kwa vile tunaenda kuchukua data kutoka kwa user. Kwa run hapa kwa kuingia kwanza ndani ya folder ambayo faili hii ipo, change directory, tutaingia katika loops, ndipo ambapo tumehifadhia, click enter, then run kwa kuandika py kisha jina la faili yetu running total.py, click enter. Okay, imeanza programu yetu kwa kutoa ule ujumbe. Hii program ita calculate total ya nambari 5 utakazoingiza. Ikaanza kwa kusema ingiza namba, ataingiza namba ya kwanza, pengine tuseme 2, ata click enter, itamwambia tena ingiza namba, kwa sababu tunamhitaji aingize namba 5. So ingiza namba, ataingiza 4, click enter. Ingiza tena namba, ataingiza 1, click enter, ingiza tena namba 10 ya 4 hiyo, ata click tena enter, ingiza namba 2 tena. Click enter, itamtolea jumla ya namba ulizoingiza ni 19. Okay? So ukiangalia hapa ukizijumlisha hizi namba zilizoingia, tukianza hapa 2 na 4 unapata 6, na hii 7, na 10 17, na hii 2 19. Kwa hiyo ni sahihi, imeenda kujumlisha zile namba ambazo zimeingizwa. Hiyo ndo tunaita jinsi ya kucalculate running total, jinsi ya kuweza kupata total ya kile iteration ambayo itakuwa inafanyika katika loop yako. Zile namba zitakapokuwa zinaingia katika loop yako, basi utakuwa na uwezo wa kutafuta total ya namba zote hizo. Kwa kupitia mfano huu, nadhani tumeweza kuelewa kile ambacho tulikuwa tunaongelea huku mwanzoni kabla ya kuweza kufanya huu mfano hapa. So acha niweze kukuonesha huku juu, kukufahamisha zaidi, alafu tuweze kurun kwa mara ya mwisho na tufunge hii mada yetu ya leo ya kuweza kuangalia namna gani ya kupata ile running total katika loop zetu. So acha tuweze kuona hapa huku juu katika kodi zetu. Ukiangalia kodi zetu inaanza na variable ya max, ambayo hii itakwenda kuhifadhi ile tunasema range yetu ya mzunguko yetu katika loop. Kwa sisi mzunguko wetu tunahitaji ni 5, kwa sababu tunahitaji atie nambari 5 tofauti. Kama tunahitaji atie namba 10 tofauti, tutaweka tu hapa 10 basi. Then tukatengeneza variable yetu ya accumulator ambayo tukaiita total sawa sawa na 0.0. Then tukaprint ujumbe tu kumuelezea kuwa programu hii inafanya kitu gani. Na baada ya hapo tukatengeneza loop. So baada ya hapo tukaweka counter in range max ambayo ni 5. Kwa hiyo itakuwa inafanya mizunguko kulingana na idadi ambayo inapatikana katika variable ya max huku. Then humu ndani tukaweka hii number sawa sawa na int input, ingiza namba. Kwa hiyo mara ya kwanza ataingiza namba ya kwanza, itakuja hapa itajumlishwa. Mwanzo hii total inakuwa ni 0, kumbuka huku. Kwa hiyo total ni sawa sawa na 0 jumlisha hiyo namba ambayo ataingiza mara ya kwanza, itapatikana jibu. Mfano hapa aliingiza 2, kwa hiyo itakuwa total sasa hivi sawa sawa na 2. Itarudi tena kwa vile hatujamaliza mizunguko yetu, ndio kwanza mzunguko wa kwanza. Itarudi tena juu, itakuja hapa, itaingia ndani tena, itamwambia ingize namba nyingine, itakutana na statement hii, kumbuka. Mzunguko wa pili ataingiza namba nyingine, ndio hapa akaingiza 4. 4 ikahifadhiwa katika variable ya namba hapa. Kwa hiyo ikija hapa katika total, ambapo sasa hivi total ni 2, lakini total 2 ukijumlisha na hiyo 4 aliyoingiza tena itakuwa 6. Kwa hiyo total sasa hivi jibu lake ni 6. Itarudi tena mzunguko wa tatu, bado mizunguko yetu inaendelea katika loop yetu hapa, hatujafikia katika ile stop value yetu. So itakuja itachukua variable tena kutoka kwa user, itatoa statement hii, ikimhitaji aingize value nyingine ataingiza, then itajumlishwa nayo pia na ile total iliyokuwepo na hiyo value iliyokuja, ndo hapa akaingiza moja ikajumlishwa ikawa 7, ikaenda tena hivyo hivyo mpaka mizunguko yetu imeisha, na total ile ya mwisho ambayo imepatikana imehifadhiwa katika accumulator variable, basi ile itakwenda kudisplay huku chini, kwa vile tumeenda kudisplay total ambayo ni ile running total yetu tulioipata mwisho katika accumulator variable. So ni very simple, unaweza ukajaribu huko. Kama kuna sehemu utakwama, pengine hujanielewa vizuri hapa, basi unaweza kuniuliza katika sehemu ya comment, lakini natumai umeweza kupata concept japo kidogo kuhusiana na running total na accumulator variable, the way ambavyo ninapofanya kazi katika loop zetu. So asante sana, tukutane wakati mwingine. Like video hii, share na wengine wapate kujifunza pia pamoja na sisi programming language hii ya Python, na usiache kusubscribe kama bado hujasubscribe YouTube channel yangu, na gonga alama ya kengele ili kuweza kupata notification pale ninapo upload tu video mpya. Usikose video ambayo inafuata, tutakuja kuendelea kujifunza kitu kingine ndani ya programming language hii ya Python.